Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. Kama unavyoweza kuona leo bado niko Iringa na hapa nilipo ni sehemu moja inaitwa Gangilonga. Huko hapa ni Kleruu. Education institution hizo hapo Kleruu, kuna sekondari na chuo. Lakini huku hapa ni hall. Hall ili hapa. Yeah, so nipo Gangilonga ni sehemu ambayo inasemwa kuwa ni richest neighborhood ya Iringa. So tuende tuka explore tuweze kuona je, yasemwayo yamo au ndio tu kuveshana kilemba, sijui kwa jani la ukoka, sijui inasemaje, sijui au kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Twende tukaone kama yaliyomo yamo. Hiki ni Kleruu chuo cha kati ambacho ni cha sayansi, walimu wa sayansi wanazalishwa hapa lakini hii hapa ni barabara ya huko Gangilonga na hili hapa ni hall, na kule nyuma I think hiyo hapo inayojengwa hiyo ni hotel. So hivi ndivyo mambo jinsi yalivyo hapa. Kama sio hotel basi ni apartment ile pale ya. Kwa hiyo twenzetu, lakini barabara hii ukinyoosha kule, ukinyoosha moja kwa moja unaenda kutokea sehemu moja inaitwa Kihesa ya Iringa hiyo. So twenzetu tuendelee ku explore in details yeah. Niandikie hapo chini kwenye comment maeneo gani mengine ambayo unahisi ni very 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 potential mtu anahitaji kuyatembelea anapokuwa hapa Iringa yeah. Lakini pia usiache kufuatilia katika video zetu zote zilizotangulia. Hii hapa ikiwa ni series kama ya 7 hivi sasa hivi. Kwa hiyo anza chini huko ili uweze kupata tunaita ile flow nzuri ya wapi tulitoka mpaka tumefika hapa. Ya, ikiwa leo tuko Gangilonga. Ni mitaa fulani ya ushuani, mitaa iliyotulia, kila mtu yupo katika tunasema yupo katika fence yake ya katika mitaa hii hapa ya Gangilonga. Yep. Sasa hivi ni jua limezama. Kwa wale ambao mlifuatilia video zetu iliyopita wakati niko Kihesa, ndio siku hiyo hiyo ambayo naendelea kurekodi video hii, ikiwa leo niko hapa Gangilonga. Jua limezama, kwa hiyo unaweza ukaona. Na hapa ninapokuambia baridi linapiga si haba. Ya, baridi linapiga, limeanza kupiga. Kwa hiyo hapa twenzetu tu tukaona mambo ambayo tutayaona. Ya. Kule watu wanafanya mazoezi jioni. Ya. Hiyo ndio Iringa. Na upande huu ni upande wa Dodoma Road kwa kifupi. Ni upande wa Dodoma Road. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani huku hapa kulivyotulia, tofauti na maeneo ya kule Uswazi ambako tulipita kuanzia Kihesa, maeneo ya kule kunaitwa wapi, Mlandege. Yeah. So unaweza ukaona sunset view hiyo hapo. Sunset. Na huku mitaa inaendelea ya Gangilonga ya jiwe linalozungumza. Na huku kuna hoteli inaitwa Iringa Sunset Hotel, Eurasia University. Ya, kuna mambo mengi ya kuyaangalia. Ya. Kwa huku bwana ndio maeneo fulani hivi ambayo wanaishi watu ambao wamejipata kwa utulivu. Inawezekana yapo mengi, lakini mojawapo ni hii hapa ya hii neighborhood.
Ni neighborhood ambayo imekuwa recommended kwa watu kadhaa ambao niliwauliza. Yeah. Yeah. Unaona kule juu milimani. Yeah. Yeah. Lakini NGOs pia zipo nyingi. Yeah. NGOs. Alafu unaweza ukaona kuna kama matanuri hivi. Manake zamani yani hizi nesi zinatumika kama hita. Unaweza nyumba za huku zina kama matanuri hivi za kuwashia moto labda. Kipindi cha baridi kali. Unaona mle juu ya nyumba kunakuwa na kitu kama tanuri, kama nani hivi ya kutolea moshi. Yeah. So hivi ndivyo mambo yanavyoonekana katika ukanda huu kuwa Gangilonga. Yeah. Mitaa ya washua, kila mtu yupo kwenye fensi yake. Richest side of Iringa hiyo. Yeah, kuko kimya. Mount Royal. Hii hapa inaitwa Mount Royal Street. Ngoja tuingie mtaa huu hapa Mount Royal afu tukatoke kwa mbele. Yeah. Kama tunaweza tukaenda huko. Yeah, ngoja tuingie Mount Royal Street afu tukatokee kwa mbele. Mtaa wa Mount Royal hapo. Unaweza ukaona kila mtu amejificha kwenye nyumba yake. Yeah. Bwana sijasikia. Lakini itaonekana kama nawatania, lakini to be honest sijasikia sauti ya mbwa. Mitaa kama hii ingekuwa Mtwara kwetu Shangani au Dar, mitaa kama hii bwana. Kwanza Mtwara mjini pale hiyo mitaa Shangani ingekuwa nishakimbizwa na mbwa hapa, lakini huku sijui ndio mbwa wote waliliwa wameisha, sina uhakika. Lakini hii hapa ni mitaa ya matajiri, sijasikia hata sauti ya mbwa. Ya watu wa Iringa niambieni, mbwa mwapeleka wapi? Ya, na hata sijamuona to be honest. Ya, wakati napita mitaa ya wapi kunaitwa kule Mlandege, walau Mlandege ndio nilikutana na nilimwona mbwa katika uchochoro fulani hivi. Nakuaje mheshimiwa? Hivi huku inatoka au ndio imeisha? Nataka nizunguke hivi. Kama asante. Ya. Wapi Mlandege? Mlandege nilimuona kwenye uchochoro fulani hivi amelala. Lakini huku sehemu ambayo na expect kuona labda ndio angekuwa ulinzi mkali kwenye geti, mbwa mkali, hakuna. Yeah, so this is richest side of Iringa. Kunaitwa Gangilonga. Yeah. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyoonekana. Yeah, so kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo inaonekana Gangilonga. Huku bwana kila mtu yupo kwenye geti lake. Yeah. So twenzetu tuweze kuona mambo ambayo yanapatikana huku. Yeah. Unaweza kuona majengo ndo hayo hapo yanajengwa. Hii bila shaka itakuwa hoteli au apartment. Gangilonga inaitwa Gangilonga. Gangilonga. Yeah. Ngoja niandike Gangilonga. Hii hapa itakuwa hoteli au apartment. Yeah. Gangilonga.
Gangilonga. Ya. Hapa mbele ni hoteli inaitwa Mount Royal Hotel. Ya, na hii hapa nyingine ndio hiyo inajengwa kama unavyoweza kuiona. Hii mbele hapa ni Mount Royal Hotel. Kwa wale ambao mnataka kufikia sehemu ambazo ziko cool, zimetulia, basi ni hapa Mount Royal Hotel ndani ya Iringa. Safi kabisa. Sijui ni hoteli ya mota ya nyota ngapi, lakini ni hoteli ambayo inaonekana imetulia, afu na inaonekana ina wazungu kibao. Ya Mount Royal Hotel. Hii barabara inaenda hadi huku chini ndio inashuka inaenda kutokea kule Kleruu. Lakini tukienda huku hapa ndo wanasema tunaenda kutokea kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo twenzetu tukimbizane na jua. Ya, hii hapa ndo mitaa ya watu waliojipata ndani ya Iringa, na kweli unaweza ukaona mijengo yake si ya kawaida. Ya, si ya kawaida kabisa yani. Kwa niandikie chini hapo, wewe umeionaje Iringa? From the beginning mpaka hapa tulipofikia. Ya, umeionaje? Niandikie chini kwenye comment. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucall na kushare. Waambie wana waje. Waambie wana waje, sisi tupo huku Iringa. Ya, hapa tupo Gangilonga neighborhood. Neighborhood moja hivi ambayo ni ya kitajiri ndani ya Iringa. Hii ni jioni tulivu ndani ya Gangilonga neighborhood. Unaweza ukaona. Ya. Lakini huku pia wifi ni za kutosha, zimeshafika fiber. Internet ipo. Ya, kwa hiyo kama wanataka kuunganisha na fiber wapo huku. Ya. Mbwa mmoja huyu hapa nimemuona amefuatana na mwenyewe. Ya. Na huku mtaa kama kawaida unatoka huku. Ya, kupo tulivu. Yaani utulivu huu unaonyesha kabisa ni sehemu ya watu wa aina gani. Kila mtu yupo kwenye fensi yake kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo ngoja tuendelee. Na huku ndiko tulikotoka. Ya, hutaki kuongeongea kwa nguvu. Mwenyewe si unaona. Lakini bwana, leo nataka nikatafune mahindi usiku. Leo nataka nikatafune mahindi, da mahindi bei mbaya kinoma. Yaani unajua sometimes watu wa da nao wanapenda sifa. Mahindi yani ukienda Stilio, siku ile niliwapelekeni Stilio kwenye ile video au Buguruni. Yaani mahindi ni bei chie, bei chie kabisa, lakini watu wa da wanakuuzia kipande kidogo kama hivi tu 200. Yaani wanataka wapate faida tele kwa tele. Yaani wanataka tu hindi lile la buku wanunua 300 sijui moja, wanataka wapate 3000 au buku. Haipo hivyo mzee. Sasa huku nimeona mahindi hapo afu ni bei chie. Kwa hiyo nataka niingie nikapige mahindi. Sehemu fulani hivi nimeiona, nataka nikapige mahindi pale ili mambo yasiwe mengi. Yeah. Taa zimewasha. Alafu huku ni mitaa ya Ikulu ndogo hii. Sasa hapa ngoja nikae kwa utulivu. Yasije yakawa mambo mengi hapa. Lakini hii hapa ndio Gangilonga Iringa. Unaona?
Hii huku ni mitaa ya Ikulu ndogo. Kwa hiyo huku hapa ni sehemu ya kupita kwa uangalifu. Acha huku kupendea sifa huku ukahangaika. Si mnajua wenyewe mambo yetu. Naona kama kuna milingoti ya bendera maeneo fulani. Huku ni Ikulu ndogo kabisa huku. Sio kwa kumulika kamera huku. Unaweza kujikuta tu unapigishwa magoti hapa. Kichula chula. Ya, ni kwa mkuu wa mkoa huko. RC wa Iringa, sijui anaitwa nani? Ya. Mtaa wa Montreal, unaona getini pale kuna ngao kabisa. Ikiona huku kiza kishaingia. Toba. Kwa hiyo tuende. Lakini huko ndo kwa mkuu wa mkoa. I don't know exact jina lake limenitoka kidogo. Somebody Henry Frank, sijui Henry, limenitoka jina lake. Yaani mjua anaweza kaandika hapo chini. Huku ndo ofisini kwa, ndo makazi yake. Ya, huko pa ni makazi ya serikali. Tuombe Mungu tu mambo yasiwe mengi. Maana mimi nawajua. Hapo wanachimba visima. Ya, wao kuko kimya. Kuko kimya, afu na hii hapa ni avenue. Unaweza ukaona kiza iko hapo kimeingia. Sema tu kwa sababu kamera yetu ina jicho kali la kumulika. Lakini hii ni barabara ya Lukuvi. Lukuvi unajua ni mtu wa huku. Huo mtaa hapo unaitwa barabara ya Lukuvi. Kuna kiza, sema tu ndio hivyo, kamera yetu inakuwa ina jicho kali la kumulika, kwa hiyo unaweza ukaona, lakini mimi nayotembea hapa ndo naona hii miti jinsi gani imeleta kiza. Ya. Kwa hiyo huku juu ndo kwa mkuu wa mkoa. Hapa huko juu ndio kwa mkuu wa mkoa. Huku hapa ukipandisha kule juu kwa mkuu wa mkoa. Ya. Na hii hapa ni avenue fulani. Ni mitaa fulani mizuri sana kwa kufanyia mazoezi. Hii hapa. Kama kimbia kimbia nini. Na ndio maana nimeona wazungu ni wengi Iringa. Kwa sababu hali ya hewa yake hii hapa ya inawafanya wao waweze kuenjoy. Huwezi kukuta wazungu wengi mikoa ya pwani kama Lindi, Mtwara. Wapo, nilivyoenda nilikutana nao, lakini walienda kwa mission maalum. Lakini sio kama huku, yaani huku wengine wameshafanya makazi. Ya, wanakaa muda mrefu. Kule kwa sababu ya joto kali. Wengine hawapendi joto. Sio wote wanapenda joto. Wazungu wengine hawapendi joto, kwa hiyo hawapendi kukaa. Labda wanaenda mara moja chap wanageuka. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo ndani ya Iringa Gangilonga. Ndani ya Iringa Gangilonga, maeneo ya watu waliojipata. Hizi taa sasa inabidi ziwake sasa. Zikiwaka hapa zitaleta sura ile. Na kushajihisha kule kujipata kwao. Ya. Kama kawaida. Ya. Na itashajihisha kule kujipata kwao, ziwake hizi taa sasa ziwake. Ya, hapa tena ni ofisi TAKUKURU Iringa hapo. Napopita hapa ni ofisi ya TAKUKURU Iringa, barabara ya Kawawa. Sikia azana hiyo. Jua lishakuchwa magharibi sasa hivi. Ya. Huku mbele mbona kama kuna oh, so poa huku babu, so poa. Marwaha Street. Marwaha Street. Ya. Jua lishazama wakuu.
Huku kuna ya unaweza ukaona hata taa za magari hizo. Ya Habari Wi-Fi wapo Iringa, inaitwa Habari Wi-Fi. Hii taa imewaka hapa ya barabara. Bila shaka barabara hii huku, hii ndio ile ambayo tulikuja nayo. Kwa mfano kama pale nisingekuona ningenyosha tungekuja tokea hapa. Ya Mahatma Gandhi Street. Kwa hivyo unaweza ukaona kiza kimeanza kuingia ya tukiwa maeneo haya hapa ya Gangilonga. Ya Gangilonga Street. Gangilonga, mimi nimesema jiwe linaloongea. Je, ni kweli? Niandikie chini hapo kwenye comment. Hii ndio mitaa ya watu ambao wamejipata katika halmashauri ya manispaa ya Iringa. Ya. Hizi hapa street light ziongezwe, mimi ndio ushauri wangu, street light ziongezwe, paendelee kuwa na mwanga hapa. Ya, ili hata kama sisi watembezi hivi tusipate shida. Ya. Yaani hapo kamera tu inajitahidi kuchakata picha, kuchakata, lakini kuna giza. Yaani hata hicho unachokiona hicho ni tu tuipe kongole kamera na GoPro kwa kuweka hiyo hapo lens ambayo inaweza kuchakata hata kwenye kiza kama hii, lakini tusingepata kitu chochote hapo. Yeah. So this is Gangilonga Street, richest area in Iringa. Hapa pia kuna njia panda nyingine hapa. Hapa kuna njia panda nyingine unaweza ukaona huku, sijui inaenda kutokea wapi, na huku hivi inaendelea Mama Siovela Makutano ya Siovela Dodoma Road. Ukienda hivi ni Dodoma Road. Hapana, ukienda hivi ni Dodoma Road. Ya hapa ni makutano ya barabara hizo. Yeah. So this is Iringa for you. Iringa. Lakini kuvuja kwa pakacha ndo nafuu kwa mchukuzi. Ehe, japo jua limezama, kwa hiyo tunaanza sasa kuifeel kabisa ile tunaita nini? Night life ya Iringa. Ndo hapa tunaenda kuifeel na night life kabisa. Kwa hiyo hapa ni NSSF flat, kota hizo za NSSF Gangilonga. Na hapa mbele tunaenda kutokea Dodoma Road. Yeah. Kwa hiyo tunaifeel kabisa night life Iringa inakuwaje. Yeah, au evening life. Kwa hivyo hivi ndio mambo yalivyo. Hivi ndivyo mambo yalivyo.
ndani ya mji wa Iringa. Yeah. Sasa hivi hapa ninavyoongea na nyinyi unaweza ukaona hapo ni saa 12 na dakika 49. Yeah. Saa 12 na dakika 49. Saa 1 kasoro. Hivi ndivyo inavyoonekana Iringa saa 1 kasoro. Hiyo hapo ni hoteli ya Tanzania. Wanafika hapa Iringa. Hizi hapo ofisi zao na First Link. Yeah. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Hizi ni loji za kifahari tunaweza tukasema. Hizi hapa ofisi za Asas Tower hiyo hapo. Yeah. Asas Tower hiyo hapa ni Njombe Express. Yeah. So maisha. Yaani tangu niliopiga breakfast sijala mpaka sasa hivi. Hapa sasa hivi inabidi nitafute sehemu nipate heavy msosi. Yeah. So it is what it is. Hii video ilikuwa imehusu maeneo ya Gangilonga ambapo ndo huku tulikotoka, japo sasa hivi jua limezama, unaweza kuona mlima ule pale. Ehe. So hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bado nipo Iringa. Yeah. Na mikoa hii hapa yote ya nyanda za juu kusini. Lakini unaweza ukaniandikia wewe ungetamani kuona mkoa gani? Na niandikie hapo, labda Njombe nitembelee wapi na wapi, Songwe nitembelee wapi na wapi, Ruvuma nitembelee wapi na wapi, na hata hapa panaitwa Mbeya pia nitembelee wapi na wapi. So hadi wakati mwingine, this is Iringa.